Sijapata. Na kitoweo hamuna, sijui hata nitafanya nini. Na huyu mtu wa nyumba huyu akija kesho kutwa hapa, sina hata shilingi 10 ya kumpa, nitamkimbia huyu. Kila siku pesa, kila siku pesa, sina mwaka huu pesa mimi.
Ya weye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maana kumenaipokea hivyo basi. Kwa sababu mimi nakukodisha nyumba yangu hii. Uifanyie mambo mazuri, lakini wewe watie watu wake humo. Mambo gani unanifanyia? Kwanza wanitukanisha kwa sababu mimi Muislamu. Mambo unayofanya sio haya. Wewe huna mke, uliniambia una mke. Kwa nini nyumba yangu ifanye danguro?
Mzee, hebu samahani kidogo.
Samahani ya nini? Tena nataka uondoke hivi saizi hapa. Pesa yangu ya kodi hujanilipa mpaka leo.
Mzee, mzee, nisikilize na mimi.
Hujanilipa. Zungumza.
Kwani kisa kitu gani?
Kisa waingiza wanawake humu ndani weye.
Kakwambia nani?
Kaniambia nani? Hivi saizi nasikia sauti ya kike humu ndani. Yumo. Wapika hapa mwende mkale humo.
Wewe nyumba yako nilikodisha kwa sheria na ukaniambia nisije nikaingiza hata kuku ndani, na majirani wote wananijua hapa, mimi siwezi kuingiza mwanamke.
Sikiliza, mimi sitaki mvumilie hivi saizi. Nakwambia toka. Ah, mimi nishakwambia toka.
Mzee,
Hapa nisije nikakuona tena. Kijana, chunga sana na mali yangu. Hii nimeichuma kwa tabu.
lakini mzee unanionea tu, halafu
Hii hujui nilivyoipata mie. Hii mali hujui nilivyoipata.
kodi yangu haijaisha.
Ah, toka bwana, mimi hujanilipa, toka.
Lakini mzee kodi yangu haijaisha mimi.
Toka. Ondoka hapa, hujanilipa kodi yangu mimi. Watu wengine wana matatizo kweli kweli. Nyumba hizi sisi tumezichuma kwa ziki na mashaka, imefikia hatua ya kumzika mtu ndo nikapata pesa kuja kuni nyumba hizi hapa, kuntumbua macho. Mwana, mtihani kweli kweli sasa. Aifanya danguro nyumba yangu. Huyu atanikoma huyu. Na hili jiko hili wallahi siliachi. Nalichukua tena kuanzia leo sija ukaja hapa. Nalichukua lijiwe jiko nampelekea mke wangu. Siliachi hili. Ah, jiko kama hili niliache leo pesa zangu.